Mimi nakutegemea sana bwana. Sana. Nani? Pita mlango wazi.
Bro.
Aha.
Shikamoo bro.
Marhaba.
Ba tumemleta mgonjwa ukaanguka anaumwa huyu.
Amwekeni hapo chini juani.
Sasa tunamwachaje wakati mtu amezidiwa huyu bro?
Nasemaje? Mwacheni huyo bwana mkubwa na shughuli zenu, nawashukuru. Anaumwa, mwacheni hapo hapo basi. Hapo hapo. Mwekeni chini hapo hapo. Asanteni eh. Shukrani kwa ukarimu wenu wazee. Sasa kama nilivyokuambia, tujitahidi zile embe tuzipate mbichi mbichi.
Bana bro wake kauzu huyu.
Kwa sababu tukichukua za kuiva zitaenda kuoza pale pale kwenye foleni kabla hata tujazifikisha kwenye mizani.
Tuondoke.
Sawa brother, lakini si mdogo wako huyu?
Baba moja mama moja yule.
Sasa anaumwa atakuja kufa yule.
Wewe tulia nikuonyeshe sasa. Si unasema anaumwa yule? Hatulia hapo hapo. Tulia nikuonyeshe, nimpime supu. Unaumwa baba eh? Unaumwa eh? Baba kama hivi. Nawataka. Nawataka. Wewe unaumwa? Wewe unaumwa mzee? Ndani. Wewe mtoto wewe. Kwani unaniletea habari za ujinga kila siku? Mimi sina raha na nyumba yangu, kila siku unaniletea vitipwiri vitipwiri. Ni nini lakini Kamugisha? Mazungumzo tunayofanya pale ni kwa ajili ya maisha yetu, tupate pesa tu tukimu familia zetu, lakini huna imani na mimi. Ng'ombe hunijui. Malun. I say, bwana mkubwa, mimi nadhani tuendelee na shughuli zetu za biashara. Si nilikwambia ule ni ujinga, ule ni upumbavu kabisa kabisa. Umenielewa? Sasa wewe mimi ninachokiona, haya mambo achana nayo. Tuhakikishe embe tunazipata kabla ya wiki moja.
Sawa ndugu yangu.
Kama moyo mashine na pumulia mipira umeniacha.
Tulia. Tula. Wewe tulia. Nini? Wewe unataka kusogea wapi? Sogea huko, kaa mbali. Wewe tulia. Mshamba, wewe unachukulia baridi eh? Mdogo wangu unachukua unaniweza sana. Eh? Unachukua mimi makanyanga, unachukua mimi unaniweza au sio?
Unaniumiza bwana.
Wewe nakuumiza nini? Wewe ushaumizwa, wewe ushaumizwa. Ushakuumizwa. Mimi bro wako. Wewe unanijua mimi. Mimi bro wako. Wewe. Tula. Tula. Wewe.
Bro, niache.
Mimi sio bro wako, unanijua mimi. Unamjua mamangu mzazi wewe? Nimezaliwa na wewe mimi. Oya, nakusomea namba afu nakusomea kesi, sio mtu mdogo. Mara ngapi nimekwambia kuhusu mtu wangu simfuatilie? Nishaongea sana, unaona mimi naimba taarabu au sio? Naongea na wewe. Eh? Nishaongea sana afu unanichukulia mimi naimba taarabu au sio? Unanichukulia mimi baridi?
Bro, unaniumiza.
Nakuuliza unanichukulia mimi poa? Wewe tula. Ngoja nikusomee kesi mchumba wewe. Sikiliza, sikia call hizi. Unanichukulia ile mimi bisho uongo? Wewe. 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 Mimi sio bisho. Mimi ukiniona machoni mwako mimi unaweza ukaniona kama bisho, la mimi moyoni hadi koo. Mimi naishi na mboga saba alafu zote za majani. Mshamba wewe. Unaongea nini? Unaongea nini wewe? Wewe unaongea nini? Namsomea kesi wewe. Sikiliza. Sikiliza. Unanisikia kwanza? Tulia. Unanisikia? Tulia. Wewe sikiliza. Siongee na wewe mshamba kidampa wewe. Sikiliza. Kaambie. Kaambie familia yake yote unawajua. Oya muuni 26 26 namba. Mwambie katekwa. Huyu unaenda kuishi naye na machiziboti. Kwa sababu mtoto anachukulia baridi, mama mtu akimuona anamchukulia ile maselenge. Mimi naenda kuishi naye kisela kiuni, kiroho mbaya.
Samehe bro.
Oya mimi siwezi kukusamehe mshamba wakati unacho uko na mke wangu unachukulia baridi, mchumba wangu unamletea mapepe. Unamletea mapepe mke wangu. Unajua leo anaishi vipi, unajua anakula nini ule? Oya si mpaka tusebenze ndio ule mchumba unamuona anang'aa. Usichukulie baridi.
Toka! Changamka wewe mshamba, toka. Unapenda kuchukulia watu baridi eh?
Hodi wenyewe wenyewe.
Haya, hapa uzi askrimu, hapa uzi barafu. Eh? We vipi? Unagonga mlango kwa fujo. Siuzi ice cream, siuzi mabarafu. Hakuna binti saizi yako. Kitu gani kinachokufanya unagonga gonga majumba ya kitajiri?
Shikamoo mzee wangu.
Maraba.
Kuna matatizo makubwa sana. Kuna matatizo makubwa sana. Kamugisha uko kwenye sehemu hatari.
Matatizo gani huyo Kamugisha alomkuta?
Kamugisha ametekwa.
Ametekwa. Huyo Kamugisha ametekwa na nani?
Ametekwa na Nagwa, na Nagwa mwenyewe ndo kaniambia nije nikupe taarifa hizi.
Huyo Nagwa ni nani?
Nagwa ni mchumba wake Kisura. Kisura.
Ah. Unajua vitu vingine vya kuchekesha. Kamugisha katekwa, alafu huyo mtekaji tayari kashajulikana, anaitwa Nagwa. Basi hapo hakuna baya, huyo Nagwa hana baya. Sijui umeshanielewa. Haiwezekani mtu amteke mtu alafu huyo mtu ajitokeze mbele akwambie, kamwambie kaka yake kwamba mimi nimemteka mdogo wake. Sasa ili iweje? Huyu yuko sehemu salama salmini bwana, sikuvuruge akili. Wanaoteka watu wote hawasemi, ndio maana watu wanatafutwa wanajiita watu wasiojulikana. Sasa huyu tushamjua mtekaji anajulikana.
Mzee wangu, siko kwenye masiara, hichi ninachokwambia niko serious nacho.
Wewe usiniletee upuuzi bwana. Kamwambia huyo Kamugisha mpumbavu mwenzio asiniletee ujinga. Nimepumzika saizi na mambo kibao kichwani mwangu. Ondoka bwana. Wewe mtekaji anasema kama mwenzako huko kapewa nyama za shawarma, katulia, mwenzako anakula nyama na masorosoro. Haya wewe useme yuko sehemu hatari, umemwona? Wewe ondoka bwana. Usiniletee uchimvi kwenye geti langu, ondoka. Eh bwana, toka bwana. Elewa basi, ukiambiwa toka unaondoka bwana. Wewe vipi wewe? Watu unakuja tunasumbuana kijinga jinga. Mtu anafanya mambo yake upumbavu upumbavu, yani anipe jaka la roho. Sasa yani nitoke niende polisi. Haya nikifika polisi najielezea sasa. Huyu mdogo wangu katekwa na Nagwa, alafu huyo Nagwa kasema yeye ndo kamteka. Huyo Nagwa ana ubabe gani? Ng'ombe. Ng'ombe. Jagul. Asilete ujinga wake. Asilete mambo yake ya kijinga jinga maaluni.
Vipi mzee? Samani. Tuongee tu hapa bwana mzee wangu bwana.
Ha? Tuingie ndani.
Hapana.
Mie ndani mwenzako na friji kutoka Dubai, alafu nilichokifanya nimetengeneza juisi ya tindi, nimeichanganya na sharubati mulki.
Faza.
Twende ukanywe.
Inanitosha bwana, mimi fresh kibampani. Bwana Faza samani bwana. Bwana mimi mzee wangu nimekuja kwa namna moja au nyingine. Mimi najua mzee wangu unijui sikujui. Au sio? Lakini kwamba bila shaka wewe ndo kaka Kamugisha. Lakini pia la pili, mimi naitwa Nagwa.
Ah, wewe ndo Nagwa? Wewe ndo umemteka Kamugisha?
Sijamteka.
Si ndio wewe ulimteka Kamugisha? Si ndio wewe mzee?
Tuongee taratibu basi, maana sasa una
Ah, jibu ndo wewe.
sio kama nimemteka mzee wangu, sijamteka nini, sema si unajua katika hali ya kumbana bana, ili mradi ile mazingira yangu anielezee kuhusu yeye na mchumba. Ushanisoma. Lakini sijamteka la nini Fazi. Unajua mzee wangu kitu kimoja. Kikubwa ambacho nimefika hapa bwana Mkulungwa, nikuelezee situation ambayo mimi niko nayo. Najua kama wewe mtu mzima una akili zako timamu, ila kutokana na mazingira tu ambayo mimi naishi, kiuni mtu anasema jamaa muone, kumbe mimi mwenyewe itikeli. Faza bwana, bila shaka ukamugisha huyu ni mdogo wako. Lakini kuna mazingira ambayo yanatengeneza yanakuja kuwa mazingira jao, alafu mazingira ambayo kesho na kesho kutwa tutaonana, tutashindwa kusalimiana, tutashindwa kupeana maopo kama mablaza, kama mdogo wako, au sio? Bwana Kamugisha, Anatembea na nani? Na ule mke wangu mimi ambaye mimi ndo nataka nioe kwa sababu sasa hivi mchumba wangu, ushanielewa. Alikuwa anatembea naye nyuma huko, lakini imeendaenda mazingira sasa hivi yeye ndo ile wamebwagana. Sasa baada ya kubwagana, mazingira ambayo anaishi mchumba wangu ni mazingira ambayo ile magumu kinoma noma. Sasa mimi nakaa na sunguti naona da, mbona kama chezo kama picha, ushanielewa? Raia kila nikipita huko bwana da mwanangu we, yule mdogo wake Kamugisha yule bwana, si brother unaitwa nani?
Nani?
Wewe hapo.
Mimi? Mkojani?
Basi nasikia bwana da, ukienda bwana Mkojani bwana, yule mdogo wake Mkojani bwana, mapicha picha nimeulizia ndo nimefika hapa. Lakini kutokana na situation mimi naona hivi, sababu mdogo wako Mixer anatangaza kujiua kwa sababu ile chiki ambayo mimi naishi naye. Kesho na kesho kutwa mimi nitakuja kupata msala na polisi, itaonekana mimi na ule mke wangu tumetengeneza chezo ili mdogo wako aje kufa, hata kuja kuwa madharau, hata kuja kuwa kesi. Kwa hiyo nilichokiona mimi mzee wangu, bwana mimi ule baridi barafu namuacha yule mwanamke ili yeye mdogo wako huyo Kamugisha aishi naye baridi. Mimi kama Mungu atanibless nitapata tu mchumba saa yote muda wote, sababu mwenyewe itikeli afu sheria ya adabu.
Wewe sikia nikwambie bwana, asikuumize akili. Huyo Kamugisha hana maisha yoyote ya kuishi na mwanamke. Yeye mwenyewe anakaa hapa nyumbani KKB, kula, kulala, vyote bure. Leo hii ya kuachisha ndoto zako. Wewe unachotakiwa kukifanya, endelea na mwanamke wako, Mwenyezi Mungu atajalia bwana. Yule mpuuzi, usimwache mkeo kwa mtu mpuuzi. Wewe umeona toko ulivyomteka, mimi nilishia kukutafuta na Arabia au polisi kuwa ni jambo kubwa. Si kwa sababu nimeona mtu mjinga ni sawa sawa ulichomfanyia.
Yeah.
Kwa hiyo wewe asikusumbue kitu chochote, achana naye yule ni chizi, achana naye.
Tuongee taratibu mzee, unavyonigusa hivyo unaniumiza.
Ah, nikikugusa unaumia eh?
Kwani wewe ukiguswa umii?
Mimi siumii, wewe unaumia?
Basi wewe kweli kwa mtaa.
Wewe unaumia?
Ah, mimi naumia mzee wangu.
Sasa wewe kuguswa hivi tu, wewe unaumia hivi?
Wewe hivi vipi? Inauma?
Eh, naumia.
Sasa
Eh, naumia, naumia. Wewe sikia nikwambie bwana, yule asikuvuruge akili. Unajua maisha yalivyo, sio kwaya kwamba wote mtacheza staili moja. Maisha hapo kama rege, kila mtu anaruka kivyake, huyu anatingisha kichwa sawa, huyu mwingine anaruka ruka hivi sawa. Kwa hiyo mtu asikuumize akili, wewe fuata maisha yako bwana.
tikeli basi. Mimi acha basi mzee wangu niendelee, bless sana ni bwana, nimekushukuru sana.
Oye oye, karibu ndani upakuliwe.
Da. Nikapakuliwe mzee wangu.
Ah, leo Ijumaa bwana, tumepika biriani, njoo upakuliwe. Acha Mungu. Hivi chakula kipo kibao.
Ah, mzee wangu bless.
Njoo upakuliwe kidogo.
Ah.
Wewe utake kupakuliwa?
Hamna mzee wangu.
Biriani Ijumaa leo.
Wewe mzee mbona manjegeka sana?
Ah, njoo. Njoo. Wewe. Biriani hivi njoo upakuliwe.
Ah.
Mimi mwenyewe nahusika.
Mzee wangu.
Njoo nikupakulie basi.
Twenzetu hivi basi wewe. Wapi tikeli sheria baridi faza.
Mkanda huna wewe.
Niache na maisha yangu faza.
Huyu jamaa vipi huyu? Leo siku ya sadaka leo. Wageni wakija kwangu Ijumaa, shughuli ni moja tu, nawapakulia mwenyewe biriani. Anaogopa ogopa. Ila mademu na nyie, mna huruma. Huyu jamaa nilivyomuona nikasema huyu si mtu wa Krismasi huyu. Lakini nikasema mbona unaongea? Mtu kajichora chora maua ya alizeti miguuni. Wanawake jamani. Haya. Mtu ndo anapenda hivi. Sasa punguzeni sauti ndani huko. Nitakuja kupiga mtu, punguzeni sauti.
Oya mwanangu, nimetunga bonge la ngoma, yaani mimi mwenyewe geto nimekaa nimeogopa ile goma.
Niambie. Ah, we.
Ngojea nikusikilizishe kwanza mwanangu, ngojea nikusikilizishe kwanza, tulia hivyo hivyo.
Mapenzi letu lipo ngangari, tena nganganga nibeleze, washakuna kuwashari na wanga wakomeshe, walotabiri hatufiki mbali, pweza kachinjwa washateketea, minawe buriani, wavimbe macho miguu na njia, umeongeza kicheko sana, maisha yangu murua murua, penzi chereko sana, tamuso chungu wanachungulia, na walale salama, na walale hao wanovimba macho, na walale salama, na wala hawapendi tukiendelee, na walale salama, na walale.
Kaka, unaniambiaje hilo goma?
Ona, unakomoa.
Hatutoboi? Hatutoboi?
Unakomoa, ila mtoto ni mtoto tu siku zote mwana.
Mtoto ni mtoto.
Mtoto ni mtoto siku zote. Yaani mimi ni kenge afu nakaa kwenye ukinge wangu sasa na polite. Afu ngoja nikupe vitu sasa.
Ndugu yangu, mbona nitisha?
Ah, hitaji hasira, mchezo hitaji hasira, yaani una relax taratibu baba. Naambiwa kama mapenzi bahari, kwenye kina kirefu mwenzako nishazamia. Nimempata hodari,
Mwenye njema tabia zikiwemo sifa na njia. Yeah. Ameuteka moyo wangu, hata fursa sipati.
Kamugisha. Kamugisha, naongea na wewe. Nimekufuata wewe Kamugisha. Nimekufuata wewe leo. Hivi Kamugisha, nikuulize swali. Hauwezi kufanya kitu hapa mtaani bila kutaja jina langu? Eh? Sinaongea na wewe. Hauwezi kufanya kitu bila kutaja jina langu? Sikiza nikwambie Kamugisha. Wewe kama unataka kufa, kufa kwa sababu zako, umeelewa? Sio kutaja jina langu hapa mtaani. Mimi sina amani kwa sababu yako. Sasa, wewe unataka kufa? Si unanipenda mimi? Hmm? Unanipenda? Sitakuuliza. Unanipenda eh? Nimekuletea sumu ya panya hii. Shika, kufa kwa ajili yangu. Kufa kwa ajili yangu.
Today is too late, nimechelewa na nuku. Uko tayari kuishi na mimi kwa joto au barafu? Uzuri niliyousifia leo hii umegeuka kwa chakavu. Maumivu, mbona nilikupa pendo cha ajabu umenibandika zabu. Uturi, sauti kandege wa peponi leo mbichi imekuwa kavu.
Yamenikuta mimi,